90 tumefungwa, tunakubali, ila siasa kwenye mpira hatutaki.
Kipi kilichokufanya leo mpoteze?
Na kila kitu chao tumepoteza nje ya uwanja, nje ya uwanja.
Marefa
Arajiga yuko moja, tulia.
Arajiga.
Arajiga, Kayoko, Yanga wote.
Alafu akicheza
Ndio.
rafu kichezo kwetu, rafu kichezo kwetu.
Siasa.
Rafu kichezo kwetu, sio rafu, lakini kichezo kwao rafu. Yaani sisi tukigusa mpira kidogo, yani wakikusana kidogo tu faulu kwao. Sisi tukigusa hakuna faulu. Sasa wewe Kayoko nani Kayoko mara refa. Mbona tuleta marefa wa nje wakati washasema marefa wa nje wapo?
Wa mpira wanaocheza Yanga kimataifa hawaendi popote kwa sababu wamebeba marefa kwao.
Na kama ndio hivi, basi wao wanacheza wao wenyewe ligi.
Watacheza na marefa hapa hapa, watashinda.
Wanacheza wenyewe ligi.
Kwa hiyo lile goli lina makando kando.
Nje hawaendi popote.
Goli la makondokano, mtu offside na kakashiriki kwenye mpira. Mbona hajanyosha kipengele? Offside. Kwani mtu kashiriki kwenye mpira?
Ulimuona nani alikuwa offside?
Alikuwepo offside Ngome alafu Pacome alafu karudi ndani wakati alishiriki kwenye mpira. Kwani sio offside? Alafu sisi Kapombe kacheza faulu, alafu refa anampa kadi. Hivyo unakosa hayo.
Leo shida sio timu yako, ni makando kando.
Ndaza, timu yangu haina shida. Timu yangu haina shida. Timu yangu haina shida. Sisi tunafunga nje ya uwanja kila siku na kila siku tunatuona hivi nje ya uwanja.
Zote mara sita.
Ndio ni nje ya uwanja, si kwamba wanatuweza, si Yanga hatuweza, hana mpira wa kutuweza.
Hamna kitu ya.
Hamna kitu, anatuonea tu
Mpira mzuri waende kimataifa.
kwa sababu serikali yao, nchi yao, marefa wao, ndio maana wanatuonea kila siku.
Dakika 90 vipi tena kwa habari za marefa?
Kwani huoni marefa anachokifanya? Wewe mara ngapi Kayoko anatuua? Mara ngapi Kayoko anatuua?
Hebu
Hata watufunge mara 30, hata watufunge mara 100. Mechi iliyopita tulifungwa kihalali. Tulifungwa kihalali na wala hatukuwa tulikuwa tu tulitoka kwenye mpira.
refa gani ambaye ameonyesha makando kando leo?
Kuanzia refa wa akiba mpaka lazimeni wa kushoto huku na
Kwanza mbele refa akiba kaficha mpira.
refa akiba mwenye karibu na huyo nani Arajiga mwenye karibu. Arajiga sio kapewa hela. Sasa nyele inapita.
Lakini timu yenu ubingwa mmeiona, timu ya ubingwa mmeiona.
Umesemaje?
Timu ya ubingwa mmeiona, sababu tunaenda kuanza ligi.
Timu yetu ni nzuri vibaya mno na timu yetu inaweza kuchukua kombe lolote. Haya maswali nauliza, wewe hujaona timu au ulikuwa uangalie mpira kaka? Wewe ulikuwa hujaangalia mangaja. Wewe hujaona? Wewe unanioje hujaona?
Kwa hiyo unataka kuniambia nje ya uwanja ni Arajiga?
Nje ya uwanja wanacheza nje ya uwanja kuliko wanavyocheza ndani ya uwanja. Wanacheza nje. Yanga wana timu gani bwana? Ndio maana si walikosa goli moja hapo waende kimataifa. Si walikosa goli moja hapa. Goli moja si walikosa hapo waende robo.
Lakini wote tumeona kwamba timu yako wamekosa magoli mawili ya wazi.
Kwani hawajakosa? Wao hawajakosa, wao hawajakosa, wao hawajakosa. Wao hawajakosa Mzize hajakosa nani? Nani hajakosa? Hawajakosa, wao hawajakosa, hawajakosa, hawajakosa. Wao hawajakosa nafasi.
Nafasi yao moja wamefunga.
Kwani hawajakosa nafasi kaka? Mbona uko angalia mpira?
Lakini wao wamefunga bao moja.
Wamefunga goli la offside. Goli wamebebwa, goli la kubebwa mbeleko ile. Ile mbeleko.
Lile goli kiuhalisia ni offside.
Offside kabisa wao kwa sababu unafikiri labda hatuangalii mpira wao kwa tumesinzia.
White Yanga huyo.
Kuna baadhi ya watu ambao wameangalia katika TV wanasema ile sio offside.
Huyo baada ya uandishi wa habari White Yanga.
Mimi nimeangalia clip hapa kaka, nimeangalia clip hapa, si offside. Ni offside kumbe nini? Pacome alikuwa offside na ameshiriki kwenye mpira.
Kwa hiyo marefa leo ndo wamewaua.
Marefa ametuua na kama ndio hivi, kama ndio hivi.
Amshiriki ligi.
Pole. Pole sana mamangu.
Kwani lazima tumhoji mtu? Wewe CCM umetumwa.
Bwana vipi?
Ah, vipi ya mama yako?
Umedondosha simu mama, umedondosha simu mama. Umedondosha simu hapa. Bwana, hawa ni mashabiki wa Simba wakiwa wanaondoka hapa uwanjani. Mashabiki wamegoma kuzungumza kabisa, kama ambavyo unashuhudia mama amegoma kabisa kuzungumza, lakini sisi bado tunafanya iana, tutafute mashabiki wanasema nini bwana.
Tumehojiana mchana inatosha.
Kidogo tu, kidogo.
Kidogo eh.
Mara sita.
Kidogo hivyo hivyo. Hivyo hivyo kidogo.
Vipi, shida imekuwa nini?
Refari. Refari.
Kwa mara zote
Arajiga Kayoko ni wale wale tu.
leo marefa shida ilikuwa nini leo?
Wewe si unaona? Hiyo ilikuwa offside lakini limeminya tu.
Wao wameminya. Yanga sio wabaya.
Wao wanatengeneza timu kwenda makundi. Sisi tunaangalia kila bingwa.
Wao wamekubali leo.
Tutaonana. Wasukuma wanasema tukuisanga kwa utongi.
Ah, bwana kila la heri. Bwana vipi bwana?
Safi.
Bwana, matokeo yameisha, mmepoteza goli moja. Umejisikiaje?
Ndio football, nimejisikia kawaida, nimepoteza, nimesikitika kwa sababu klabu yangu pendwa imepoteza. Lakini ndio football.
Lakini mnyama ni kama anateseka sana kwa wapinzani wake mara sita mfululizo.
Katika football inawezekana hilo. Mambo ya mpira hayo, lakini timu umeiona inacheza vizuri, wana flow. Hawa Yanga wametupiga ni kama vile wameokota dodo kwenye marobaini.
Mara sita wanakota dodo.
Si umeona mechi au ukitizama unaonaje? Au hujui mpira wewe?
Football umeiona mwenyewe inavyopigwa pale.
Mimi mpira najua na najua mshindi ni yule ambaye amepata matokeo.
Ndio nasema wameokota dodo kwenye 40, tukutane ligi kuu.
Mkutane ligi kuu. Mnawatangazia ubaya.
Tunachukua ubingwa kwa football hii. Oh.
Kwa timu hawana.
Wanayo, ndio hivyo unga tia maji na mambo mengine hivyo ya nje ya uwanja, lakini kwenye football mwenyewe umeona wametumia nafasi yao, tumepoteza nafasi nyingi.
Bwana, kila la heri.
Yeah, asante.
Bwana, hawa ni mashabiki wa Simba wakiwa wanaondoka hapa kwenye dimba la Benjamin Mkapa. Daza anatoa maelekezo hapa.
Relax. Unajua kuna muda lazima waelewe.
Maneno mengi.
Sisi mashabiki, hakuna shabiki analipwa mshahara. Mimi sio Mangungu, mimi sio Mediali, mimi sio Tegeni, mimi silipwi mshahara. Sisi tunatafuta furaha ndani ya timu. Unafungaje mara sita na Yanga? Unafungaje mara sita?
Ni mpira tu.
Mipango. No, nisikilize. Ni mipango. Viongozi wa Simba hawana mipango ya kuifunga Yanga, huo ni ukweli.
Sio football.
Nisikilize. Ukiongelea football leo uwanjani ukiangalia Simba imecheza mpira asilimia kubwa kuliko Yanga. Kama unaongelea football. Kama football tumefungwa na Yanga na nini? Tumefungwa kwa kamati. Kamati imeanza kwa marefa. Ona tiki Yanga iliyocheza. Kamati imeanza kwa nani? Kwa marefa. Wale marefa wote wana damu ya Yanga wote. Yanga mimi na wasifu, wanajua kucheza na kamati, benchi lao la ufundi pamoja na kamati yao. Upo vizuri kuifunga Simba. Sisi tunaanza tunajidanganya, oh sisi si wakubwa. Oh sisi si wakubwa. Wakubwa tufungwe mara sita. Na Mungu wenyewe haifungwi mara sita na Yanga. Na Mungu haifungwi mara sita na Yanga.
Maana yako Maana yako ni nini sasa?
Narudia, nisikilize. Maana yangu viongozi wa Simba jitathmini kwamba sisi ndani ya timu tunatafuta furaha. Na wakubali sisi tunapokosoa. Mechi ya leo hatujafungwa kwa uwezo wa uwanjani. Yanga wametushindwa kwa mbinu. Kama waelewi mbinu wanazoshindwa Yanga, angalia marefu waliopangwa ndio utajua Yanga ametushinda wapi.
Utani wa jadi upo au haupo?
Narudia, ukitaka kujua mbinu gani Yanga ametushinda, uangalie marefari waliotangazwa jana.
Utani wa jadi upo au haupo?
Sasa utamtania nani? Mimi nijidanganya mimi mkubwa, na ukubwa gani? Ushafungwa na Yanga mara sita, ona ukubwa gani? Tusijidanganye, tuwe kushangilia timu yetu, tununue jezi kwa mapenzi basi. Lakini Yanga tu hawezi.
Kwa hiyo kwa maana hiyo unataka kusema ya kwamba kamati ya roho mbaya Simba Sports Club
hamna. Kamati ya roho mbaya hamna. Sisi maneno tu, porojo tu, kila siku porojo tu. Hamna. Viongozi wa Simba tuwadanganyi. Kamati ya roho mbaya Simba hakuna.
Mandala mlisema sasa basi.
Basi ya nini?
Kufungwa na Yanga.
Wao ufungwa mara sita unaongea nini? Hawezi wewe sosi. Wewe shabiki wa mpira, timu yako inafunga mara sita timu moja. Utaongea nini? Hebu ongea.
Unachukulia football.
Football gani mara sita?
Timu moja.
Football gani mara sita? Viongozi wa Simba, narudia tena. Narudia hii kauli. Shabiki alipi mshahara. Shabiki tunanunua jezi, tunalipa viingilio. Wao wanaingia bure, hawanunui jezi. Tunatafuta furaha. Wewe makini na mashabiki tunaumia mioyo yetu.
Unarudi sasa mtaani leo.
Mtaani nitarudi vipi? Ndio hivi naondoka. Mimi naongea nini? Hebu sasa bwana nipite bwana, maisha yashaisha sasa.
Niko vizuri sana, niambie ndugu yangu.
Bwana, pole sana kwa matokeo.
Ndo mpira, ndo football. Vipi kwema?
Kwema, mara ya sita mfululizo, shida nini hasa kwa Simba Sponga?
Shida kubwa mimi naona kwanza wapambanaji. Kama leo tumekosa ushindi, naweza kumpa lawama kwanza, nampa lawama kocha. Pili nampa lawama kapteni wangu Kapombe. Kapombe tumekupa C, unapata nafasi ya kupiga V pass wewe kama mkongo ndugu yangu. Unatoa V, mtu anafunga. Umefunga timu ya taifa, kila mtu anakujua Kapombe wewe kapteni. Lakini sio kama vile unapewa nafasi ya kutoa V tupate nafasi. Tumeshindwa na kila siku Yanga wanatuzidi hapo. First half wanatuzidi. Wanatuzidi siku zote. Sasa sio mpira huo. Umeona tunacheza nafasi unapata nafasi unapata kama vile unashindwa vipi kuperform? Nafasi unapata unashindwa vipi kutoa V? Mwalimu beta unaingia uwanja mzima wanakupa makofi. Umecheza vizuri Selemani Mwalimu, umecheza vizuri Kagoma, lakini kuna vitu ambavyo natakiwa tuongeze. Beki
Hussein Dero
the best. The best.
Ingeweza hata kwa nyingi zaidi leo.
Yaani yeye ndo anatakiwa tumpo captain sasa hivi.
Tunatoa mwiko, hatuangalii usoni sasa hivi, sisi tumwangalie si huyu Mtanzania au nini?
Muda mrefu.
Hatutaki mambo hayo kwa muda mrefu, hata kwa mamako unakaa. Tunampa kapteni, si tunampa yeye mtoto wa South Africa. Anacheza, aongei, ana perform, anacheza mpira.
Shindelo.
Leo tunarudi vipi kwa wake zetu?
Alafu ndio ukuta mke wako Yanga Afrika.
Mimi mke wangu Simba, watoto Simba, lakini tunarudi vipi? Tunatia aibu.
Umechoka vibaya mno.
Tunachoka sisi watu wa mjini. Sasa sisi Msimbazi kabisa. Hao Yanga wenyewe wanatujua sisi. Kwao Jangwani. Sisi tumetoka Msimbazi wenyewe. Si boni yeye. Tunatoa mpira gani sasa hivi? Hamna mpira huo. Kama mnashindwa kucheza mpira, tuambie, hata sisi wenyewe tutacheza. Sisi wenyewe wachezaji.
Kwa hiyo watani wenu baada ya kufunga mechi leo ni kweli wamewazidi.
Wametuzidi. Big up kama uongozi, kama kamati, kama mpira, big up Young Africa.
Mara 6 mfululizo.
Big up mpira, maendeleo. Tukitaka kupata maendeleo ya mpira, lazima timu zifanye vizuri. Na timu za kufanya vizuri ni Simba na Yanga. Yanga wanafanya vizuri kama kamati, kama mpira, tunapongera yao.
Unaonaje sasa, kuna namna ya kuwastopisha au bado unaweza kufika hata mara 10?
Kuwastopisha labda wazee wetu, na imani na wazee wetu ambao kina mzee Dalali, Friends of Simba. Na long time sisi hatujaanza kuangalia mpira kupitia Azam TV. Sisi tumeanza kuangalia mpira long time. Tunaongea hivi tuna uchungu, tunaongea hivi tunatoa mawazo kwa Dalali, tunatoa mawazo kwa Friends of Simba, tunatoa mawazo kwa wapenzi wenye uchungu na timu yetu. Tunatoa mawazo, tukae chini, tuweke mikutano, tukae chini, tujue tunamfunga vipi mtani.
Lakini nje na hapo
Tutazidi kuburuzwa.
hata mara 1000.
Siwezi kusema hata mara elfu, lakini kama tutajiangalia, si tatizo wachezaji, tatizo kukaa chini watu wakongwe. Yanga wametuzidi sawa katika football ndani pitch, ila na ukongwe upo pia ndani yake.
Umewazidi.
Ukongwe pia upo ndani yake, umetuzidi.
Bwana, shukrani, shukrani.
Shukrani sana, big up.